Bwana freshi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Una makapteni wangapi kwenye timu yako? Maana wanne.
Wanne. Wanne. Wawili wanazungumza Kiingereza, watatu wanazungumza, wawili wanazungumza Kiswahili tu. Wawili wamechanganya Kiingereza pamoja na Kifaransa. Sasa kuna kitu
Wa Kiswahili tu ndo moja wapo ni
huyu naye yumo, lakini tunamfikiria fikiria, tunamfunza lugha.
unamfunza lugha.
Si kiungo mwenye mambo mengi. Kopro.
Sawa bwana. Hongera kwanza kwa tamasha limefana, lakini pia tumeona mwitikio umekuwa ni mkubwa tofauti na vile watu ambao walikuwa wanafikiria huenda ingekuwa tofauti. Tuambie kwa upande wako umefanikiwa kwa asilimia ngapi tangu namna ambavyo umeliona?
Tumefanikia kwa asilimia zaidi ya 100 kwa sababu kila kitu ambacho tulitamani kukifanya leo tumekifanya, ikiwemo kuwepo na burudani kwa kiwango ambacho tulikiandaa, uwepo wa mechi za kirafiki, lakini uwepo wa jezi zetu mpya, kits ambazo tumezizindua msimu huu, lakini kubwa au akina Kulandana, tuwatambulishe sasa rasmi kwa watu wa Manyara, watu wa Babati kwamba sasa hili ndio jeshi letu, hii ndio timu yetu ambayo sasa itakwenda kutupambania kwa msimu 2025 2026. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kwa sababu pia tumezima zile kelele ambazo zilikuwa zinazungumzwa huko mtaani kwamba hatuna timu, timu yetu na wachezaji pungufu. Nadhani mmeona tuna kikosi kipana mpaka kinachanika.
Kikosi kipana
Mpaka kinachanika. Si mlizoea kumuona Kulandana akianza kwenye kila mechi. Lakini wakaacha kwanza vijana warukeruke pale ndani, yeye mtu mzima aenda akapiga piga pasi mambo yaende.
Anakuja kuzima.
Of course mmeenjoy, si ndio?
na wengine wapo national team.
Yeah, national team yuko mmoja ni Eldinho Wakaso Mukono. Yule mvurugaji. Mvurugaji, yes.
Anatajwa sana.
Na huko kwingine? Of course kwa sababu hata Kulandana si mmesikia ametajwa tajwa sana. Sisi wachezaji wetu kutajwa tajwa ni kawaida. Sisi ni kawaida ni kutu sisi.
Mlitumia nguvu kiasi gani kumbakisha Kulandana hapa Tanzania kwa raha?
Ye mwenyewe tu aliamua kubaki kwenye timu ya moyo wake. Ya tukamwambia bado tuna kazi naye. Yaani jasho ambalo amelimwaga kwenye mwili wake bado halijaoanisha vizuri jezi za Fountain Gate. Kwa hiyo tumemwambia baki, lakini msimu ujao tutampa baraka zake zote. Ya, lakini aende Ulaya.
Ulaya tena.
Aende Ulaya.
Sio timu za kwenda kutafuta kustaafu.
Sio timu za leo siku mbili tatu amekupiga nongwa aka aende Ulaya akacheze akaenjoy. Kwa sababu si material ya Ulaya hii, si mnaiona? Kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar.
Mkikutana na tetesi kama hizi, wachezaji wenu wanatajwa, wachezaji karibia wanne watano wanahusishwa na timu nyingine. Pengine ninyi kama viongozi inakuwa inawapa pressure kiasi gani, lakini pia inakuwa inawashtua kiasi gani?
Kwetu sio pressure bali ni faraja, kwa sababu moja ya sera zetu sisi ni kutengeneza vijana kama hawa kina Kulandana waonekane kama ambavyo wameonekana na wapate nafasi ya kwenda kupata riziki nyingine sehemu nyingine. Lakini moja ya vitu ambavyo wao tunatamani, yani kitu ambacho Kulandana anakipata leo Fountain Gate, basi kiwe mara tatu mara nne kama atakwenda sehemu nyingine. Tunatamani hao wafanikiwe kupitia mpira wa miguu, waendeleze familia zao. Mimi nataka siku nimuone Kulandana yuko na Bugatti afu na Momba lift. Oya kiungo, niache Mbagala maji matitu hapo. Ndio tunatamani maisha kama hayo yapatikane kwa wachezaji. Lakini kwenye swala la kuwaruhusu wachezaji sisi kuondoka kwetu sisi it's not a problem. Yeye mwenyewe anafahamu.
Kuna changamoto mlipata kupata nyota ambao mmewatambulisha hii leo kwa kutumikia ndani ya Fountain Gate?
Changamoto ilikuwa ni kuwafanya muwaone wakicheza kama ambavyo wamecheza leo. Lakini kuwapata haikuwa changamoto kwa sababu kulikuwa kuna yale mashirikiano kati yetu sisi na City FC ya Buja. Kwa walituletea wachezaji, tukasema hebu wachanganyeni na hawa akina Kulandana tuone je, watameet standard ya wachezaji wetu. Kwa of course hiyo ndio ilikuwa challenge, lakini walimu wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo mmeenjoy kuona football hapa na wote mmefurahi, mtaondoka majumbani mkiwa mnafahamu kwamba Fountain Gate sio kinyonge.
Kwa hiyo kile ambacho mmekipanga kwenye msimu wa 2025 26 rasmi sasa tunaanza kuikiona ndani ya Fountain Gate.
Sababu huyu mwenyewe anataka kupanda ndege. Sawa? Abebe bendera ya Tanzania akaipeperushe kimataifa, Champions League ama kombe la shirikisho. Lakini tunataka tunyanyue makwapa. Huyu mara mwisho kanyanyua kwapa akiwa sijui na timu yake ile Mlandege ya Zanzibar.
Nani Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes, si ndio? Lakini sasa anatamani kuwa na
Kwenye muungano?
Mapinduzi.
Twende kazi, twende okay.
Mapinduzi. Vipi tena Imelda? Anatamani kunyanyua kwapa akiwa na Fountain Gate. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu mama. Moja, tunataka kuwa timu ambayo itakuwa kwenye mbio za ubingwa, lakini mbili, kwenye top 4 tusikosekane. Yaani hiyo piga huwa galagaza. Lakini tatu, tunatamani sisi pia tuwe machampioni msimu wa 2025 26.
Tumeona nyota wadogo ndani ya kikosi cha Fountain Gate, vijana wadogo kutokea nje na ndani ya nchi. Lengo lenu ni lipi? Ni kupata hiyo biashara ya kifedha ama ni pamoja na kushinda ubingwa ambao mnauzungumzia?
Biashara ni lengo kubwa, lakini mpira sasa hivi unachezwa na watoto. Huu simuona na ndevu ndevu hizi. Kijana mdogo sana Imelda. Inawezekana hata umemzidi umri.
Mimi huyo.
Kijana mdogo.
Sema tu ndevu, rasta, mazoezi wanafanya magumu, wanaonekana kama kidogo wanakoma, lakini bado ni vijana wadogo. Yaani ratio yetu sisi ya pale pale kwenye timu yetu ni 2004, 2003. Yaani mzee pale kazaliwa mwaka 2000. Mzee kazaliwa mwaka 2000. Kwa mpira unachezwa na vijana, lakini ili uuze wachezaji lazima wawe vijana. Na ndio unakuta kuna kijana pale miaka 16 na miaka 17 na miaka 19 na mambo kama hayo.
Na biashara ya Messi itakuwa ya kwanza.
Kwanza Messi biashara yake itakuwa ngumu. Niwatangazie kabisa. Messi biashara yake itakuwa ngumu. Sio hauzwi. Biashara yake itakuwa ngumu.
Ngumu. Umeshaandaa mikataba.
Si tunawajua. Si tuna biashara ya Messi itakuwa ni ngumu, lakini tutamuuza kulingana na vigezo ambavyo sisi tutaviweka. Lakini vipaumbele ni Ulaya. Yaani kama kulandana anatakiwa aende Ulaya, sasa kwa nini Messi abaki hapa Tanzania? Ya, kwa tunamuuza, tunawakaribisha, lakini masharti yake ni magumu. Tunaweza tukaweka kipengele pale, mtuletee ndege. Of course ndio. Sasa kuijua ligi ni jambo lingine, kuwa tayari kuicheza hiyo ligi ni jambo lingine. Alikuwa haijui kwa sababu katokea wapi? Nigeria, si ndio? Alafu yule ni kijana mdogo, kazaliwa 2006. Kwa mambo ya mpira haya kweli kwake bado ni nini? Ni changamoto, lakini alikuwa yuko tayari kuja kucheza na ndio maana yupo. Si mmeona?
Maana vitu.
Na tarehe 17 mtamuona. Dhidi ya Dodoma Jiji. Habari iwafikie.
Mm.
Wapelekeeni zile clip Dodoma. Waanze kujipanga, wanunue Panado, wanywe mdalasini. Moses Mpunga atanikimbia, sinamjua. Kama mtu anarusha ngumi sasa Messi sasa ataweza akamtia hata risasi. Bwana kiungo akapumzike.
Akapumzike au?
Au una jambo la kusema kwa Tanzania? Basi.